Mimi hata kwa chama chochote kile ninaweza kufanya nini? Ninaweza kupita kura.
Naweza Ndio.
Wacha nikupe mfano mwingine. Unajua kama hii sera ambayo tunaita sera time ya fake news, era of fake news, kuna wale zile habari ambazo ukisikia unangoja unasema kama sijaiona kwenye kituo fulani, kama sio mtu fulani ametangaza, hiyo lazima tuiangalie kwa shauku.
Ndio. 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 All right.
Kwa hivyo hata vile vile vyama pia, vyama vimejengwa kwa muda fulani, watu wameona watu wakipigania mambo yao, wamekuwa na imani katika chama hicho.
Ndio.
Iwapo unapatiwa ballot paper namna hii, kuna wengi sana ambao wanaangalia tu wanasema kama ni mtu wa ODM, sisi tunajua ODM inasimamia nini na tunamwekea tick pale.
All right.
Ya mwisho, acha niendelee kupa mifano mpaka ndo nitakuelezea haya mambo vizuri.
All right. Aya. Aya, malizia. All right.
Tulipokuwa watoto, acha nikupe mfano wa chakula tena. Tulipokuwa wachanga, tulikuwa tunapenda sana chapati. Kuna wakati fulani kulikuwa na competition kali sana kuhusu mafuta gani ni bora ya kupikia chapati.
Kweli?
Mimi nakuambia hata ufanye nini, mimi mama yangu ulikuwa huwezi kumconvince kwamba mafuta sio Kimbo. Unanielewa?
All right.
Kwa hivyo hata vyama vya kisiasa, kwa sababu over time people come to have a relationship with these political parties.
Ndio.
Okay.
Ndio kwa maana wewe unaposimama unasema wewe ni mwana ODM, kuna kitu ambacho kina click kwa mind ya mtu kwamba huyu ni mtu ambaye tunaweza kumwamini, huyu mtu sera zake tunazijua kwa sababu tunajua sera za chama chake. Kwa hivyo ni kitu cha utapeli wewe ukuje leo uambie wana Nairobi kwamba mimi naenda kusimama kama senator wa chama cha ODM.
Ndio.
Wachukue ile imani yao yote iliyomo katika chama chao ambacho wamekijua kwa muda mrefu. Wengi wa hao wanasiasa, watu waliowapigia kura wamejua chama kwa muda mrefu zaidi kushinda jinsi ambavyo wamewajua hawa. Kama huyu ndugu yetu Jalango, si alikuwa mtangazaji wa habari? Nakumbuka wakati mmoja katika kituo kimoja cha redio tulikuwa tunakuja tunazungumza jinsi ambavyo tunazungumza hivi.
Ndio. Ndio.
Wao walimjua kama mtangazaji wa habari. Ili mwananchi ageuze mawazo yake asione mwanahabari ila mwanasiasa na kiongozi. Unapotaja chama ambacho umesimama ndani, kuna kitu katika akili ya mwananchi ambacho kinabadilika. Wanasema kama ni wa ODM tunajua ni nini anasimamia. Sasa unafika pale.
Ndio.
Na nataka niwapeleke katika katiba hii yetu ya Kenya. Katiba ya Kenya, haya si mambo ambayo ni Sifuna anatunga ama Raila wanasema oh hakuna demokrasia ndani ya chama cha ODM. Hii katiba tuliipitisha sisi wenyewe. Na ni sisi sote tulipiga kura kwa ajili ya katiba hii.
Ni kweli.
Ukiangalia kipengee cha 103, kuna sehemu ambayo inazungumzia jinsi ambavyo unaweza kufurushwa ndani ya bunge.
Okay.
Inasema kwa kimombo kwamba ukiwa mwanachama wa chama fulani, if you are deemed to have resigned from the party as determined in accordance with the legislation, unatoka kwenye bunge.
Yes.
Deemed to have resigned inamaanisha iwapo utachukuliwa kwamba umekiasi chama ama umeondoka kwenye chama.
Yes.
Kuna pahali inazungumzia hata independent candidate. Wewe ukichaguliwa kama independent, umewaambia wananchi wewe hauegemei mrengo wowote.
Ni independent. Ndio.
Alafu kesho utangaze useme mimi nimeingia ODM. Inatakiwa kikatiba uondoke ndani ya bunge.
Ndio.
Ili urudi kwa wananchi uwaambie sasa niko katika timu hii ambayo sera zao ni hizi mnazijua, na nataka mnipigie kura tena.
All right.
Kwa hivyo tunakuja kutoka kwenye katiba, kuna sheria ya vyama.
All right.
Sheria ya vyama kufikia kwa kipengee cha 14 unakuta kwamba wanasema pia na wewe iwapo utachaguliwa katika chama fulani. Alafu inasema in any way, in any manner, in any manner, unaenda kuadvocate sera za chama kingine, inatakiwa wewe uachilie nafasi ambayo ulipatiwa kupitia chama cha ODM.
All right. Yes. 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 Yes.
Okay.
Aya, tuko live katika TV, tuko live katika TV 47 pia sasa hivi tukiwa katika Radio 47 pia tuko katika TV 47.
Sasa hawa ndugu zetu, ngoja, naelewa.
Hawa ndugu zetu tunawaongelea, Mheshimiwa Edwin Sifuna, kwa mfano Jalango ametoa mfano wake.
Naam.
Sijamsikia hata siku moja, na tumekuwa naye katika mazungumzo hapa.
Naam.
Yeye amesema ni ODM leo, kesho na milele, na sijamsikia akiadvocate chama kingine chochote kile.
Ndio nakwambia, wacha nikwambie, unajua Kenya hii, mimi si mtu wa ukora na uongo. Kenya hii kila mtu anajua kinachoendelea, lakini mnataka kujifanya ni kana kwamba hamjui kinachoendelea.
Okay.
Tuambie mheshimiwa.
Shida iliyopo, wacha nikuelezee.
Tuambie mheshimiwa.
Shida iliyopo ni kwamba hawa ndugu zetu wanajua wanachokifanya.
Ndio.
Mimi naketi na wao kwenye bunge, wanajua wanachokifanya kwa sababu siasa ni perception. Unanielewa? Siasa ni perception. Perception kwa Kiswahili ni nini?
Ni mtazamo.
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 Ni mtazamo.
Sasa watu huwa wanafanya kile kitu kinaitwa association kulingana na wale watu ambao unatembea na wao.
Ehe.
Unanielewa?
All right.
Mheshimiwa Rais kwa sababu anajua ya kwamba hana ile legitimacy, yeye huwa anataka ajisurround na watu kutoka area nyingi, kutoka vyama vingine, ili aonekane kwamba amekubalika na watu wengine na watu wote. Sasa wewe unaamka leo hii Ati unaenda State House unasema unaenda kutafuta maendeleo. Kitu cha kwanza ambacho wananchi wanafaa wajue ni kwamba maendeleo hayaambatani na urafiki. Jinsi ambavyo kodi yetu haitolewi na urafiki. Hakuna siku mtu amekuambia wewe ni rafiki yangu lipa kodi. Hapana, kodi na kifo ni sawa, hauna choice. Kwa hivyo pia maendeleo vivyo hivyo. Ukitaka kujua hawa ndugu zetu ni waongo, ukiwauliza haya ulienda kwanza tu wakati wa kampeni uliahidi nini? Ah, ni hizi. Haya, umeenda State House kuchukua maendeleo, maendeleo gani? Hii na hii na hii. Kwa sababu wanafaa kutuambia hii ndio list ya maendeleo ambayo rais ameniahidi kwa sababu ya urafiki yetu, ili tuweze kufanya monitoring and na follow up, si ndio?
Alright.
Kufikia leo ukimuuliza huyo Jalango, ngoja kwanza muulize huyo rafiki yako, ni maendeleo gani ambayo walisikizana na rais, ili sisi pia wana Nairobi tuweze kufuatilia tuone kwamba inakuwa delivered.
Hivi mheshimiwa. Ehe.
Jambo la pili, huyo huyo Ruto alipigiwa pia kura na watu wa Nairobi. Hakufikisha kura nyingi kama Sifuna, lakini pia alipigiwa kura na watu wa Nairobi. Kuna watu wa Nairobi ambao wanatarajia si kwa kura peke yake, ila pia kwa ule ushuru ambao wanalipa, watu wanatarajia maendeleo.
Okay.
Na mimi kama kiongozi ninavyojua, kwa sababu hawa ndugu zetu huwa wao ndio wenye shida, hao walio kwenye serikali. Mimi nikikuja kwenye mkutano wao kama seneta wa Nairobi, ile perception ambayo watatoa pale, ripoti ambazo watatoa pale, utamsikia Mheshimiwa Gachagua.
Ndio.
Kwanza kwa mfano, acha nikuulize, mimi kama katibu mkuu wa chama nitaketi vipi kwenye mkutano ambao kila msemi anaposimama kazi ni kumtusi baba, kutusi chama cha ODM? Utafanya ni kwamba mimi, unajua damu yangu huchemuka sana, mimi siwezi kuketi pale nisikie wewe una kitusi chama changu, unaita baba mzee wa vitendawili, ati nimeketi hapo napiga makofi, alafu ripoti zitakazotoka pale kwenye vyombo vya habari ati oh, rais aliambatana na viongozi wa vyama vyote akiwemo katibu mkuu wa chama cha ODM, kwa sababu wanajua wanachofanya katika akili za wananchi wanapoona Sifuna amesimama.
Hivi. Alright, mheshimiwa.